Bongo Trendy TV.
But yes, of course, mimi naitwa I am Kasamalo, the great of the all time. Leo nakusogezea exclusive interview na Chik Budi. As you know, ni kitambo kidogo haujamsikia katika exclusive zetu za Bongo Trendy TV. Sasa this time tupo naye tena, tutapiga naye story mbili tatu. Brother Chik Budi, inakuwaje?
Alhamdulillah, niambie ndugu yangu.
Kwema?
Nashukuru.
Bwana, long time kidogo eh?
Kidogo sio kihivyo. Yeah.
Ilala ndio sehemu ambao umelelewa na umelewea hapa.
Yeah, nimelelewa Ilala, nimekulia Ilala, mazingira yangu Ilala, yani kila kitu Ilala ndio nyumbani yani niseme.
La Familia Ilala, Chidi Benz alikuwa nipeperusha hivyo.
Yeah, la familia.
Okay.
Yeah, tuko wote.
Sawa. Okay, sawa. Watoto wa Ilala, Magomeni, Kinondoni ni watoto fulani hivi wajanja wajanja town, kwenye maklabu walikopo wapo, enzi hizo vipaji za kina Mr. Bro, Dully Sykes gerezani kule Kariakoo, manispaa yote Ilala. Wakina Chik Budi kwenye uigizaji. Watoto wa Ilala mna vipaji ama mnaweza tu kujiposition na kutoboa mapema?
Baraka tu, tuseme tumebarikiwa. Mwenyezi Mungu ametubariki. Sisi tuwemo katika wakazi ambao tunaweza tukaitangaza Ilala. Kwa hiyo nasema ndio tukawa tumebarikiwa, tumetoka huko. Yeah, ni baraka za Mungu.
Ilala ni sehemu ambayo inasifika kuwa na watu design fulani, wale wa manga wa manga, tunasema maafkasti, Waarabu Waarabu, wa Pemba, na ni watu fulani ambao wanapenda sana dini, katika dini fulani ambayo imelowea sana katika ile eneo la Ilala. So, lakini pia Ilala ni sehemu ambayo watu wanapenda dini, lakini pia watu wanapenda starehe. Ni kweli Ilala wanaishi watu ambao Waarabu Waarabu wengi, lakini pia ni sehemu ambayo watu wanapenda dini na starehe.
Si Waarabu wengi. Sema ni kwa sababu ni wastaarabu wengi. Ehe. Ilala ni wastaarabu wengi. Waarabu wapo. Sasa utaposema wanaishi Waarabu wengi ndio maana kuna ustaarabu wengi? Hapana. Ilala ni na watu wastaarabu. Hata ukiangalia mheshimiwa mbunge wetu wa Ilala Zungu ni mstaarabu. Na ndio maana unaona ile silsila ya ustaarabu inaendelea. Kwa hiyo hakuna kitu kingine ndugu yangu. Na kusema masuala ya Waislamu, ni kweli Ilala wapo wengi, na ndio maana ukaona pia kuna utulivu na amani inazidi kutawala. Alhamdulillah, tunamshukuru kwa hilo.
Ikitokea mtu anasema Chik Budi simuoni sana katika game akiigiza, last time nilimwona katika Huba, lakini sijamuona tena. Hizi comment za watu unazijibu vipi na unajisikiaje?
Kwenye Huba mimi bado nipo, lakini naweza kusema nipo kama sipo, kwa sababu naweza nikakaa hata miezi mitatu bado sijaingia location Huba. Nipo kwa ajili ya kuunga story tu. Umeona? Tofauti na wenzangu, na ndio maana mtu shabiki yangu anakuwa ananiona, anatamani aendelee kuniona, lakini anakuta huyu mtu haonekani, ndio inakuwa tabu. Sasa hilo ni jambo la mwandishi. Mwandishi ndo anaamua huyu jamaa nimtengeneze vipi, aperform vipi. Sasa mimi ni supporting character. Kwa hiyo supporting character yangu ndo anategemea mwenyewe hanichomeke kwa wakati gani. Kwa hiyo bado nipo kwenye Huba. Kwa hiyo wasione kimya, mimi nipo kwenye Huba na naendelea kufanya kazi na Huba. Yeah.
Sawa, vizuri. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao na imekuwa ni dhana ambayo watu wengi wanaijenga. Waigizaji wa zamani hata wasanii wa zamani walikuwa na majina makubwa, lakini mafanikio yao ni madogo. Kuna baadhi ya watu wanasema hivyo. Kwa nini mafanikio ni madogo? Walikuwa wanapenda sana starehe. Kuna ukweli katika hizi mada ambazo watu wengi wanajaji kwenu nyinyi watu ambao mlianza kutoka bado mkiwa vijana, enzi hizo teknolojia bado ndogo Tanzania.
Hapana. Maisha mzunguko tu. Au vipi? Na wakati wetu sisi tunaanza huko nyuma ni sawasawa na wachezaji mpira. Miaka ya nyuma mpira ulikuwa ni wanasema hiari ya moyo, sio? Mtu anacheza anajitolea, anarudi nyumbani anapewa hela sabuni. Na sisi tulikuwa tunafanya kazi, mara ya kwanza ilikuwa ni hiari ya moyo. Watu hilo huenda kwa walijui. Tumeperform sana, tumehangaika sana muda mrefu sana, tunatangaza majina tu. Lakini hatuna kitu.
Chik Budi sio miongoni mwa wasanii ambao walikuwa au wapo katika desturi ya kuweka wazi familia yake, especially kimahusiano. Yaani akimnunulia zawadi mwanamke wake haposti na akigombana haposti.
Kwa nini Cheki Budi yuko hivyo?
Mimi sio maisha yangu ya mitandao. Maisha yangu yabaki kuwa maisha yangu. Watu waache waangalie kazi zangu, sio waangalie maisha yangu naishi vipi. Kwa hiyo haya mambo ya umemnunulia zawadi mkeo uposti, nimemnunulia mke wangu simu ni posti, hapana. Hivyo vitu naweza kusema kutafuta kiki tu. Kwa hiyo mimi sio hivyo. Ya, mimi kwenye familia yangu acha nibaki na usiri wa familia yangu. Kwa sababu familia, mke, hiyo ni mambo ya siri, ni mambo ya faragha na familia. Lakini unakuta watu wanaweka hadharani ili kutafuta nini? Umaarufu. Siwezi kutafuta umaarufu wa kiasi hicho. Wacha umaarufu uje kwa ajili ya kazi zangu, sio kwa ajili ya kuweka mahusiano yangu eti kwenye mitandao. Hilo jambo hamna, silihitaji kabisa. Yeah.
Sawa. Nice. Vizuri. Nakumbuka last year tulifanya interview. Tulikuwa tunazungumzia Ommy Dimpoz wakati anaenda kuhiji Maka. Na ulisema kama toba yake atakuwa amemaanisha basi atakuwa ameacha vitu ambavyo haviendani na dini. Japokuwa hakuvimention ni vitu fulani. Mtu akienda hija tuna maana anaenda kufanya toba eh?
Ndio.
Na kukamilisha ile ibada kubwa kabisa hija ambayo nguzo ya tano ambayo mwenye uwezo anatakiwa aende, sio ombi.
Nguzo ya tano katika dini. Hijjul baiti man istataa ilaihi sabila.
Kama ukiwa na uwezo lazima uende.
Ndio.
Mtu anapoenda kuhiji Maka na kurudi kufanya kazi zake za kimuziki inakuwaje?
Mtihani wallahi. Mwanadamu si mkamilifu. Mwanadamu si mkamilifu, ukamilifu ni wake mwenyewe Allah. Na sisi wanadamu tumezungukwa na mashaitani. Unakwenda kule unarudi, marafiki unakuta ndo wale wale, hubadilishi mazingira. Kwa hiyo inakuwa kuna 80% ya kurudi kule. Kwa hiyo ni wanadamu tumeweza kusema, hakuna kitu kingine. Mwanadamu si mkamilifu. Lakini akikaa akijifikiria, akiona mimi bwana nimerudi huku natakiwa nitulie, basi ataendelea kutulia. Na akipotoka, mja wa kweli hapotoki moja kwa moja. Mja wa kweli anapotoka alafu anaomba tauba, anarudi kwa Mola wake. Huyo ndo mja wa kweli. Sasa kama ulienda ukafanya toba ukarudi hapa ukapotea tena, rudi tena kwenye toba. Mwenyezi Mungu akatai toba, Mungu anaipokea toba wakati wote. Naam.
Mambo katika mitihani eh? Nakumbuka marehemu hayati Dr. GPM Magufuli alisema kwamba alizungumzia kwamba kuna mitihani, kuna neno alisema kwamba Mungu ametuumba katika mitihani. Wapo watakaoshukuru, wapo ambao watakaokufuru.
Shakiran wa imma kafura. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Hiyo tumeambiwa katika dini, katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu atakupeni mitihani, na katika hiyo mitihani yenu nyinyi wanadamu, ima mtashukuru na ima mtakufuru. Basi wewe mwenyewe utachagua wapi njia sahihi. Sijui umenielewa kiongozi? Basi.
Mimi nafikiri nitakuwa kwenye wenye kushukuru hapo. Turudi hapo hapo. Kuna kitu kiko sawa kidogo. Sio kwa ubaya, kwa sababu nakumbuka kati Mzee Yusufu anakuja alikuwa ni msikiti huu hapa bwana wa Taqwa kama sikosea, alilia na wewe ulikuwepo. Alilia
Yeah, nilikuwako.
alilia na kuomba toba. Lakini ile inarudi mjini watu wakajua anakuja kutoa EP ama album ya kaswida. Kumbe zilikuwa ngoma za taarabu bwana, anarudi kwenye taarabu. Wao alikuwa disappoint kama binadamu. Sasa tukimtoa Mwenyezi Mungu, masuala ya dini, Mungu anajua kila kitu. Wewe alikudisappoint?
La haula wala quwata. Da, kughafilika kwa mwanadamu bwana. Bwana mimi niseme mwanadamu ameghafilika, siwezi kumzungumzia kwa lolote. Siku ambayo amekuja kweli msikitini kwetu pale Masjid Taqwa, na mimi nilikuweko, tena nilikuweko safu ya tatu kama sikosei ama ya nne. Nikasema alhamdulillah, ndugu yangu ametoka kwenye shetani, sasa yuko kwa Mungu. Sasa alipokuja huku Mungu kampa mitihani kumwangalia, je, unajua hizi toba za kujitangaza Sheikh, bora usijitangaze bwana. Wewe fanya toba, jitangaze kwa Mola wako. Mola ndo anayekuona kama wewe mja wangu huyu katubu ama hajatubu. Lakini ukakaa ukajitangaza kwa walimwengu, walimwengu Sheikh watakupekenyua tu. Wakuone uko vipi. Je, huyu kweli katubu? Mitihani itakujia. Ndio kilichotokea. Kwa hiyo mimi yote yote mimi nitamwambia dua ndugu yangu Muislamu mwenzangu Mzee Yusuf. Basi nafasi bado anayo, nyakati bado zipo. Ya kufanyika yafanyika, bado nafasi anayo. Atumie nafasi hii kwa sababu pumzi sisi ndo zinatoa dawa na damu. Hakuna kitu kingine. Lakini tusifanye toba kwa kujitangaza.
Sawa, Cheki Budi. Msanii Diamond Platnumz, jina lake halisi ni Nasib Abdul. Anafanya muziki Lakini pia ni mtu ambaye anafanya ibada. Tumeona akifanya vile ibada, akiposti Insta story, swala alfajiri ilikuwa inampata. Kwa uzoefu wa dini ambao uko nayo na tasnia, ni sahihi kwa msanii kuposti labda kuinspire watu kufanya ibada, dini inaruhusu?
Kwanza niseme kama anafanya ibada ni kheri zaidi kwake. Ni kheri kwa sababu tofauti ya Muislamu na mtu mwingine ambaye hana dini ni swala. Sisi Waislamu tumepewa kitu cha kwanza tuswali. Ni nguzo, yani ni lazima, sio hiari. Kwa hiyo kwa hicho anachokifanya niseme nampongeza kwa hilo, alhamdulillah. Na kama na sijafuatilia, unajua mimi si mfuatiliaji sana na mambo ya mitandao. Niseme ukweli, niseme uwazi, yani vitu vingi mimi vinanipita. Niko nyuma sana kwenye mambo ya mitandao. Najiepusha na vingi sana kwenye mambo ya mitandao. Lakini kama anafanya hivyo pia anaposti, mimi kwangu vitu viwili. Huenda labda akawa anaposti tu kujionyesha, au huenda pia akawa anaposti kuwavutia na wengine, kwa wale wafuasi wake wanaomfuata naye pia waende upande ule. Hiyo itakuwa ni kheri. Lakini kama alikuwa anaposti kujionyesha tu, kama mimi naswali swala za alfajiri, jamani, mnaona wananchi, mnaona walimwengu, mimi star na swali. Kama anafanya hivyo hamna kitu. Lakini kama anafanya hivyo anasema jamani, ngoja mimi nafanya hivi vitu kwa sababu nina wafuasi wengi. Hawa wafuasi wangu wasiishie tu kusikiliza miziki yangu, waje kwenye ibada, kwa sababu swala ukikaa ukadumu kwenye swala inakuondoa kwenye vitu vyote vya ajabu ajabu. Ukidumu kwenye swala. Na ukitaka kujua swala inakukubali ama ikukubali, utaona wewe mwenyewe, utajipima nafsi yako, utaona sasa swala ipo ama haipo. Kwa hiyo yeye Diamond, jambo la kwanza yeye mwenyewe kwanza anatakiwa ajipime, aone, je, hii ibada ninayoifanya ni kweli ninayo, imo, imeingia katika moyo, au unafanya ibada alafu bado naendelea kumtangaza shetani tena kwa nguvu. Vitu viwili, jibu analo yeye. Sasa anatakiwa yeye akae ajitafakari kwa hilo. Dunia tunapita bwana. Kwa hiyo kama anafanya ibada ni kheri kwake zaidi, asiache kufanya ibada, aimbe mziki na asiache. Simkatazi kwa kusema asiimbe mziki, mziki aimbe na ibada afanye. Anapoendelea kufanya hii ibada sana, huenda ikamkataza kufanya haya mambo ya mziki, kujitangaza mimi natembea na mwanamke fulani, nimezaa na mwanamke fulani. Hivi ni vitendo ambavyo watu wanaona ni ufahari, lakini si ufahari. Kujitangaza niko na huyu na huyu ambaye si halali yako, si ufahari, hasa kwa kijana wa Kiislamu. Hivi vitu kama tunavifanya, basi tusivifanye kwa dhahir, tuvifanye kwa siri. Sio kila mtu akuone kama leo umetembea na fulani kwenye mitandao leo, bwana sio mkeo yule bwana, unajitangaza kama wewe mzinifu, haifai vitu kama hivyo, umeelewa? Kwa hiyo nasema afanye ibada, lakini hivi vitu vingine ambavyo anaona viko nyuma yake, bali yuridu linsanu ala nafsihi basira, bwana, nafsi yake mwenyewe anajua nini anachokifanya katika maisha yake, katika mzunguko wake na kila kitu chake yeye mwenyewe anajua. Kwa hiyo aendelee kufanya ibada, kheri kwake sana insha Allah, huenda Mwenyezi Mungu akamuongoza.
Siache ibada.
Asiache. Tofauti ya Muislamu na mtu mwingine wa kawaida ni swala, shekhe. Huwezi ukawa Muislamu alafu wewe kuswali hutaki. Kuwa Muislamu jambo la kwanza swala, halafu hivi vingine vote ita uzaka, iqami swala, nita uzaka, siyu wa saumu Ramadhani wa hijjul baiti in istata'a, hivi vinafata. Lakini al-awwal tumeambiwa ni nini? Basi.
Bongo Trendy TV.